Baba mzazi wa mtoto aliyetuhumiwa kuwa panyarodi na kukamatwa na polisi, Cassian Christopher, anaeleza namna mtoto wake alivyokamatwa.
Matukio kama haya tunasikia kwenye vyombo vya habari na pia yakatokea hapo mtaani kwetu kwa jirani. Kwa hiyo katika matukio yale baada ya kutokea ikatokea kamata kamata ya usiku. Sasa mwanangu katika siku hiyo ya tukio alikuwepo katika kushangaa shangaa katika ule mkusanyiko. Mwenyekiti kauli mbiu yake akasema kwamba tutakamata vijana Vingunguti wote usiku. Sasa mwanangu akanambia, baba, mimi siwezi kukimbia kwa sababu sijafanya tukio. Na kweli hajakimbia, isipokuwa sasa ilipofika usiku mida ya saa 7 wakaja hapa wamevamia, na wamevamia kama panya road, kwa sababu hakuja kuona mjumbe, hakuja kuona search warrant.
Matukio kama haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara, lakini vipi kwa upande wa baba huyu? Alikuwa ana hisia zozote kuhusika kwa mtoto wake?
Za nyuma sana, lakini sasa hivi amebadilika. Mpaka sasa hivi amefikia mwelekeo sasa tunakaa kiti moja, meza moja, na nikamwambia, na akasema sasa hivi nataka nisomee mambo ya umeme, na ameshaanza kusomea mambo ya umeme. Nikamwambia somea kwanza mtaani, ukishajua nitakupeleka VETA ukapate cheti cha ufundi.
Huko nyuma alikuwa na matukio gani?
Huko nyuma? Huko nyuma alikuwa anategea shule.
Je, mwenendo wa mtoto wake ukoje?
Sana sana marafiki yao ambao anakuwa nao kwa ukaribu. Na namwambia kabisa mwanangu, hayo sio yatakukosti.
Kuna marafiki ambao anatembea nao ambao si wazuri.
Kuna marafiki ambao walikuwa sio wazuri. Lakini sasa hivi ameshaachana naye na nilishamhamisha, nilimpeleka Morogoro, amekaa, aliporudi tu nikamuingiza kwenye mambo ya ufundi. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ikawa yuko vizuri kabisa.
Lakini vipi kuhusu wito wa wazazi?
Kwa wazazi, wito wangu tujitahidi kuwarekebisha watoto zetu. Wito wangu ndio huo. Kama mimi namshukuru Mungu mpaka sasa hivi, yani kwamba yani mpaka hivi alivyokamatwa nimeumia sana. Kwa sababu nini? Ameshabadilika. Unaona? Na amekamatwa ndani, hajakamatwa kwenye kijiwe cha panya nani, kwenye msururu wa panya road, wala hajakamatwa kwenye kijiwe cha kuvuta bangi, amelala ndani na tukio limetokea, hajaweza kukimbia na kuniambia kabisa, baba, mimi nitakimbiaje wakati sijafanya tukio? Amelala ndani huko kweli, na amekuja kumchukulia ndani. Sasa ndo nikashangaa, hata siku ile anakwenda radio call, anaulizwa mmemkamata yeye anaitwa nani? Anaitwa Kasiani. Kasiani nani? Jina lake la mtani nani? Mwanangu jina la mtani yana. Unaona, kwa hiyo kuna mtu sijui atakuwa na jina kama hilo, afu ana jina lingine la mtaani. Lakini la kwanza Kasiani, Kasiani nani? Mwanangu jina la mtani yana. Na majibu yakashindikana pale kupatikana, ikabidi atoke kuja kuongelea nje yule askari na radio call yake. Basi tukajua hapo kwamba kuna kitu tu ambacho hakijaenda kwenye usahihi wake.
Lakini kusema ukweli, kuna namna, kuna wakati alikuwa amekengeuka kidogo.
Huko siku za nyuma huko. Sasa na historia yake,
Ana umri gani? Ana historia yake?
yani kwamba historia yake kwa kuwa ilishakuwepo kule kwa mwenyekiti.
Ana historia polisi. Okay.
Kwa sababu mwenyekiti ana majina ya watu hao. Umeona? Kama ana majina ya watu hao, kwa hiyo ilivyotokea tukio naye akampitia.
Mwanao amewahi kukamatwa mara ngapi?
Hii mara ya pili.
Na tukio la kwanza lilikuwa ni tukio gani?
Tukio la kwanza. Tukio la kwanza, kwa sababu mara nyingi wanavyokamata huwa wanaweza kukukuta tu kama vile umekaa pale. Hajawahi kukamatwa kwenye matukio sema kwa ujumla.
Ile tukio la kwanza lilikuwa ni tukio la nini? Yaani alikamatwa, alikuwa anatuhumiwa na nini?
Mara ya kwanza alikuwa amekaa maeneo yale pale. Umeona? Alivyokaa maeneo yale pale, walivyokuja sungusungu wakamkamata. Tena akiwepo na mwenyekiti bila shaka. Walipomkamata wakampeleka polisi. Kumpeleka polisi na kuja kwenda kule kwa mpelelezi. Nikamwambia mwanao ana kesi ya kutishia kuua. Unaona? Ya kutishia kuua, wako wawili na mwenzie. Anataka alotishiwa kuuliwa nani? Nikatajiwa huyo alotishiwa kuuliwa ambaye ni kamanda wa sungusungu, na yule mama aliniambia kwamba ni mwanamke alitishiwa kuuawa na visu. Alivyonitajia yule mama pale kwamba ni fulani. Sasa mimi nashangaa. Yeye kasema mwanamke, alafu huyo nimtaja ni kamanda wa sungusungu. Hapa kweli kuna ukweli wowote hapa ndani yake? Nikaona hapana, si kweli. Alafu huyo aliyokamatwa naye wanasema kwamba walikamatwa wote pamoja. Wakati mwanangu anaishi huku na yule aliyokamatwa anaishi huko kwa Simba. Hawajuani, ndio wamekutana siku hiyo pale kituoni. Kwa hiyo mimi nikaona hapa kuna mchezo ambao unachezeka ambao mimi kama mzazi sijaridhika kabisa ni mazingira ambayo yaliyopo.
Makundi haya ambayo mwanao alikuwa anajihusisha nayo, ambao unasema yalikuwa hayaeleweki, ni makundi ya namna gani?
Ni makundi haya ambayo hawataki shule, wako tu wanazagaazagaa mtaani. Lakini nimejitahidi mpaka nikamhamisha na kuhamisha, sasa hivi amerudi ndio kama hivi, ambayo amebadilika, anabadilika muda mchache limetokea hii.
So wewe mwanao ulikuwa unaishi naye hapa?
Mwanangu naishi naye hapa.
Okay. Na ratiba yake unayo?
Ratiba yake ninayo.
Okay, anakuja saa ngapi na anarudi saa ngapi?
Saa 3 anakuwa akisharudi. Saa 3. Saa 3 anakuwa akisharudi. Saa 2:30, saa 2.
Na alikuwa anasoma?
Kusoma ameacha shule.
Sasa hivi ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 19.
Ameacha shule kabisa.
Shule ameacha.
Na aliacha akiwa na umri gani?
18.
18. Kidato cha ngapi aliacha?
Kidato cha 4.
Cha 4. Ndio aliacha kumaliza.
Ndio aliacha kumaliza form 4.
Okay. Mtoto katika mazingira kama hayo, wewe kama mzazi ambao umepitia kuwa na mtoto ambaye kidogo haiko sawa kwenye maadili, na hilo mwenyewe umekiri, ni ngumu kiasi gani as ulivyopambana nayo kama mzazi?
Yaani inaumiza.
Kuwa mkweli ili wazazi wengine
Yaani inaumiza sana. Unatamani kusema kwamba ingekuwa kiumbe kingine kama kuku au nini nile nyama basi. Lakini sasa kwa sababu ni mwanadamu, na namwambiaga pia, nikikuchukulia hatua, nikikuua au nikikuumiza mimi wewe, nitafungwa mimi. Kwa hiyo mwanangu, naomba badilika, sipendi tabia hizo. Kwa hiyo nimejitahidi kadri iwezekanavyo, lakini ashukuriwe Mungu.
mfano lazima uchunguzi ufanyike. So una wito gani kwa serikali na jeshi la polisi kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwa serikali na jeshi la polisi kwa ujumla kwamba wakimchukua mtu ambaye anatuhumiwa, basi uchunguzi ufanyike kwanza kwa haraka ili apate kuachiwa kule kama.